Okay, karibu tena kwa mara nyingine. Kama ni mara yako ya kwanza, please bonyeza alama ya kusubscribe. Kama ni mara yako ya pili na kuendelea, please bonyeza alama ya kulike na kushare. Kama kawaida, uko na mwalimu wako Mwalimu Ringson Mkongwe, mwalimu wa biashara ya Forex. Ninafundisha kozi ya Forex kwa gharama nafuu. Ukihitaji utatumia namba ya WhatsApp kwenye description hapo, au utaweka comment yako, nitakupa utaratibu. Katika kipindi cha leo nimeandaa mahususi kwa ajili ya wafanyabiashara wa Forex wanaopatikana nchini Tanzania na nchini Kenya. Pamekuwa pana changamoto sana hasa kwenye swala la kudeposit pesa na kuwithdraw pesa. Kwa hiyo kama na wewe ulikuwa pia unakutana na changamoto hiyo, njia za kuwithdraw pesa na kudeposit ambazo zitakuwezesha kupata pesa yako kwa uharaka na ambazo hazina complain nyingi, ambazo unaweza ukatumia mpesa yako tu au Airtel Money yako au Halo Pesa yako au Tigo Pesa yako, basi video ya leo ni kwa ajili yako. Kaa na mimi mpaka mwisho ili usiweze ukaruka step, kwa sababu ukiruka step utashindwa kufanya kama inavyotakiwa. Kwa nini nimeandaa video hii? Nimeandaa video hii kwa sababu tumekuwa sana tunapata changamoto kubwa wafanyabiashara wa forex sasa tunaoishi Tanzania na Kenya kwenye swala la kuwithdraw pesa. Kwenye swala la kudeposit tunatumia akaunti za benki kawaida, kama una Mastercard kwa NMB au kwa CRDB kama una Visa. Lakini pamekuwa pana changamoto, makato yao yamekuwa ni makubwa sana, alafu unapo withdraw pesa inachukua muda mrefu sana mpaka kufikia. Kama na wewe umeshawahi kufanya process ya ku withdraw pesa na uko kwenye forex, hichi kitu utakuwa umekiona. Wakati mwingine unapo withdraw pesa kama umetumia njia Mastercard, mpaka ifike kwenye akaunti yako ya benki uione, inachukua mpaka siku 21, jambo ambalo linakuwa linavunja moyo watu wengi wanaotaka kufanya biashara ya forex, na wanakuwa wana makato sana. Kwa mfano mimi nilikuwa niki withdraw pesa, hata ume withdraw pesa kiasi gani, utashangaa kwenye kadi wamekata shilingi 8,000 ukiomba ile bank statement. Wakati una pesa inaingia hautaona, lakini saa unaomba bank statement yako kwa kipindi labda cha muda ambao unataka uangalie pesa ilivyokuwa inaingia kwenye akaunti yako na kutoka, utashangaa kuna kipengele kimeandikwa uses of card, matumizi ya kadi. Wana cost pale. Wakati mwingine ni 8,000, 10,000, 10,000, inategemea na kiasi cha hela alichokuwa withdraw. Wakati mwingine unaweza kuta withdraw dola 20 tu, lakini unakuta wanakata mpaka 8,000. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa inaumiza na inakatisha watu tamaa kwenye kufanya biashara ya forex. Sasa na changamoto nyingine imekuwa ni mabroka. Unakuta unamtumia broker anakuambia naruhusu M-Pesa, lakini broker huyo hajasajiliwa. Kwa hiyo usikimbilie kuangalia tu wa urahisi wa kudeposit pesa na kuwithdraw, pia angalia na broker unayemtumia, broker huyo amesajiliwa. Kwa mfano broker huyu ambao tunaenda kumfanyia kazi leo, broker huyu amesajiliwa na broker, na huyu ndiyo aliyeshika tuzo ya broker bora wa dunia mwaka 2021, mwaka jana, mwaka juu, mwaka ulioisha 2020, 2019, huyu ndo alichukua tuzo za broker bora duniani. Kwa hiyo ni broker ambaye ni maarufu na amesajiliwa na yuko vizuri. Ukiona broker paka anachukua tuzo za broker bora wa dunia kwa miaka minne mitano mfululizo, jua kabisa kuna uzuri huko ndani yake mpaka wanaamua kumpa tuzo. Kama ilivyo kwenye mashindano mengine na kwenye forex pia mabroker huwa wanahoga na tuzo zao wanapewa. Kwa hiyo ukiona amepewa tuzo nyingi hivyo kwa kila mwaka anachukua, basi broker huyu yuko serious, anajua anafanya nini na huduma zake ni nzuri. Sasa basi leo nitaenda kukuonesha namna gani unaweza kumtumia broker huyu kwa kudeposit pesa yako kwa kutumia M-Pesa, Airtel Money au Tigo Pesa na kuwithdraw. Na unapokuwa na withdraw kwa huyu broker kwa kutumia hizo njia mobile money tunasema ni very simple. Kideposit kitendo cha dakika moja ile imesoma kwenye account yako, na unapo withdraw ni ndani ya dakika 30, hata lisali moja halifiki, hela yako inakuwa imeshaingia. Wakati mwingine inachukua tu ndani ya lisali moja dakika 30, dakika 20 tayari pesa yako inakuwa imeingia. Kwa hiyo unakuwa unaipata pesa ile kwa wakati unaohitaji wewe. Njia za kudeposit kwa broker huyu, utakuja hapa kwenye kulogin. Mimi nimeingiza taarifa zangu, nita login. Ukitaka kupata link yake kwenye description hapo kuna namba yangu ya WhatsApp, utanifuata, nitakupa link yake, utaingia utajisajili kawaida. Baada ya kuingia, hii ni account ya majaribio tunafanya, utaona hapa inasoma 0.0. Sawa, ni account tumefungua kwa ajili ya kufundishia. Hapa inasoma 0.0 kwamba haina chochote. Hasa broker huyu huwa anatoa bonus. Kuna bonus ya 100%, kuna bonus ya 50% na kuna bonus nyingine. Sasa mimi nitakuja hapa palipoandikwa bonus ya 100% hapa kwamba niki withdraw dola 15 mfano Yeye ataniongezea dola 15, nitakuwa na dola 30 kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo nitakuwa na uwanja mpana wa kufanya trading. Nikideposit labda dola 100 na yeye ataniongeza dola 100 nyingine. Kwa hiyo nitakuwa na dola 200 jumla kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo nitakuwa na uwanja mpana kufanya trading. Nitaenda hapa nitabonyeza deposit hapa kwenye 100% kwa sababu nategemea nipate bonus ya 100%. Baada ya kudeposit utaona wakati unapandisha utaona njia. Njia ya kwanza utaona ni Mastercard na kuna Visa hapo. Kuna njia utaachana nazo hizo screen utaachana nazo. Utashuka mpaka chini kabisa. Chini kabisa umeona hii hapa njia ya mwisho hii. Unaona kama unaona hapa Tigo Pesa inapita, unaona kuna M-Pesa, kuna Voda. Nitakuja hapa palipoandikwa deposit here. Inaitwa mobile money. Deposit here, nita deposit. Sorry. Baada ya kubonyeza kwenye kudeposit atakuja maelekezo hapa, sawa? Kwamba kabla hujaendelea na njia ya kudeposit unatakiwa uhakikishe hiyo namba yako ya simu unayotumia, kwa sababu unapojisajili kwa broker huyu kuna sehemu ya kuverify namba yako ya simu, kitambulisho chako cha NIDA na majina yako na email yako. Kwa hakikisha hiyo namba ya simu unayotumia umeisajili kwa majina uliyojisajilia kwa broker. Kama umejisajili labda tuseme mimi hapa natumia Airtel Money. Sawa, natumia ni Ringson Mkongwe, na kwenye chati changu kule kadi yangu ya NIDA ni Ringson Mkongwe. Airtel Money yangu pia ni Ringson Mkongwe. Kwa hiyo unakuta majina yanatakiwa ya correlate, kwa sababu kumbuka hii ni real business, ni ya pesa. Kwa hiyo hawahitaji pawe na janja janja nyingi, wanahitaji uwe unatumia majina ambayo ni ya kwako na namba ya simu unayotumia iwe imesajiliwa kwa jina lako wewe, sawa eh? Na iwe ni namba ambayo umeregister pale kwa broker. Kwa hiyo unapojisajili kwa broker, kama kuna hela, kuna namba unataka kutumia kupokelea hela, basi ingiza namba hiyo, ujisajili kwa namba hiyo unataka kupokelea hela, kwa sababu ndio namba itakayokuwa inafanya kazi. Lakini baadaye pia unaruhusiwa kubadilisha namba kama utaamua kubadilisha hiyo namba. Sasa hapa ikija utaona pameandikwa Airtel Money. Mimi nilikuwa nimeshachaguaga Airtel Money. Utachagua mtandao wote utakaotaka wewe. Namba ya simu tayari hapa, hii ni namba yangu ambayo mimi nilikuwa nimejisajilia kwa broker. Hapa chini kuna amount. Sasa kwa upande wa M-Pesa utaka kutumia mobile money. Unapotumia Visa card, Mastercard, zile Skrill, Perfect Money, kiwango cha chini cha kudeposit ni $5 ambapo ni shilingi 11,500. Sawa? Lakini unapokuja kutumia M-Pesa na Airtel Money na Tigo Pesa na Halo Pesa, kutokana na sera ya Tanzania ya mitandao ya kijamii, ina maana itakulazimu wewe udeposit kuanzia 30,000 ya Kitanzania. So chini ya hapo system itakataa kulingana na Vodacom sera. Tunazungumzia hapa sera ya mitandao ambayo inahusika kwenye masuala hayo ya kifedha, sawa, ambayo inaitwa ni third party, sawa. Njia za malipo wenyewe kulingana na tamaduni zao wenyewe hawaruhusu wewe kufanya manunuzi nje ya nchi chini ya 30,000. Kwa hiyo kiwango cha chini hapa ni shilingi 30,000, lakini broker huyu anaruhusu kuweka kuanzia $5, lakini kulingana na sera ya M-Pesa, ya Airtel Money na njia nyingine za pesa za Tanzania lazima uweke kuanzia 30,000. Kwa hiyo mimi hapa nitakuja hapa, utaona pameandikwa deposit amount in USD na deposit amount in Tanzania shillings. Sasa mimi nitaingia kwenye Tanzania shillings niweke 30,000. Nitabonyeza 30,000. Umeona, unaona nikipunguza sifuri kwa chini 30,000, utaona hapa pamewekwa kosa kwamba minimum deposit amount in Tanzania shilingi 30,000. Kwa hiyo huwezi kudeposit chini ya 30,000. Kwa hiyo nitakubali kwanza ifike 30,000, utaona pameweka tiki. Na baada ya kuchagua hapo 30,000, utaona hapa juu pameniletea kwamba hii 30,000 ni dola ngapi kwa mfumo wa dola, kwamba ni dola 12.88 ndio shilingi 30,000. Kwa hiyo baada ya hapo nitabonyeza kwenye deposit kama kawaida kuendelea na process mbele. Sawa. Baada ya kubonyeza deposit hapo, utaona wataniletea taarifa kwamba una deposit kupitia mobile money. Utaona hapa kuna XM account ID hii hapa. Pia utaona kuna amount kiasi ninachotaka kudeposit kwenye hii taarifa hapa kwamba kuna Tanzania shilingi 30,000 ambapo kwenye mabano ameweka ni dola 12.88. Utabonyeza ya kuconfirm kwamba tayari una deposit hiyo pesa. Utasubiria ifunguke tena. Ni process fupi, sio process ndefu, na mimi napenda kudeposit kwa broker direct kwa sababu ni njia ni salama zaidi. Utaona hapa njia za kudeposit. Utaona hapa kuna Tigo Pesa, kuna Vodacom na kuna Airtel Money. Mimi nilikuwa nimeweka namba line yangu pale ya Airtel Money, kwa hiyo nitabonyeza hapa kwenye Airtel Money.
Utaona pamekuja hapo pay with Airtel Money, Mobile Money Tanzania, sawa? Nitabonyeza hapa kwenye kupay with Airtel Money. Utasubiria load. Ni kitendo cha dakika 0 tu. Na kwa ushauri, nikikupa ushauri kidogo, usipende sana kudepo. Unaona hapa tayari sasa hii message inaletwa na Airtel. Kwa mimi nikiingiza namba yangu ya siri hapa tayari nimeruhusu haya malipo. Sasa twende tuingize namba yetu ya siri hapa kwa ajili ya kuruhusu hayo malipo 14 11, hiyo namba yetu ya siri. Unaingiza namba yako ya siri ya Airtel Money kama kawaida. Sawa eh? Ili kuruhusu malipo yafanyike. Kwa hiyo hiyo message lazima ije. Kama ulikuwa unatumia Vodacom itakuja. Unaona, ndugu mteja, ombi lako linashughulikiwa. Hapo ni Airtel Money kawaida. Kwa utabonyeza tu okay. Sawa, tayari payment process imefanyaje? Imekamilika. Kwa hiyo utacheki baki kurudi zako kule nyuma kama kawaida kuangalia akaunti yako imeingia kiasi gani cha pesa. Kwa hiyo utakuja kwenye kubonyeza hapo, utarudi back pale, afu uta refresh. Unaona mwanzoni pale ilikuwa inasoma dola 0.0. Sasa hivi unaona inasoma dola 12.88. Hapa angalia hapa napozungusha hicho kiduara. Dola ngapi? Dola 12.88. Na hapa chini naandikia successful deposit request na tiki imewekwa kwamba tayari deposit yako imekamilika salama na tayari kiasi changu cha pesa kimeingia. Na kwenye withdraw ni hivyo hivyo, very simple, ni ndani ya dakika moja unapata hela yako. Na ukirudi kwenye message za kawaida utakuta message za Airtel Money kwamba umetuma kiasi gani cha pesa. Sawa, unaona hizi message za Airtel Money hapa, na unaona kuna hii hapa inaitwa EWEV Mark TZ hapa umelipia shilingi 30,000. Sawa eh? Kwa hiyo broker huyu nachompenda mimi na nachopenda kukushauri wewe Mtanzania au wewe Mkenya, mtumie broker kwa sababu kwanza ni broker ambaye ni maarufu duniani, ameshachukua tuzo nyingi na njia zake za kudeposit ni very simple. Unaweza ukafanya hata kama huna Mastercard, hauna Visa. Maana sasa kupata Mastercard, unapata Mastercard lakini kwenda kuiruhusu ifanye manunuzi online, saa nyingine benki wanazingua, maana kuna fomu ile ya kiapo lazima ujaze ile kwamba wanakuambia kitakachotokea chochote, sijui utajua mwenyewe, utapambana mwenyewe, ile fomu ile. Sasa inakuwa ina vitisho vingi, yani na kunyima ule uhuru. Lakini unapokuwa broker anatumia njia direct ya M-Pesa au Airtel Money direct hivi kidogo inakuwa kuna usalama wako, maana ni lazima uingize pin yako ndio hela itoke au ndio hela iingie, kwa usalama unakuwepo. Na kitu kingine, epuka sana kutumia wale watu ambao ni mawakala. Mtu anakuambia nitumie hiyo hela yako mimi ndo nikudepositie, au ukithrow na withdraw kwa kupitia akaunti yake afu yeye ndo anakutumia kwa hela ya Tanzania. Hicho kitu epuka kabisa. Kumbuka forex ni biashara ya pesa, na popote penye pesa nyingi ndipo matapeli wengi wanapokuwepo. Hasa wewe mtu anakuambia, kwa sababu kuna agent mimi nilimpata mtu anakuambia ukithrow dola 50 yeye atakupa dola 40, yeye makato yake ni dola 10. Mtu anakukata shilingi 23,000. Sawa, lakini hapa unaona nimedeposit pesa sijakatwa hata shilingi 100, imeenda 30,000 kama 30,000. Na hata niki withdraw sikatwi hata shilingi 100, inaingia kwenye akaunti yangu ni ile nilio withdraw yote. Na hapo salamu unakuwa mkubwa, maana unapokuwa unamtumia wakala, this is money bro. Assume umefanya trading vizuri, umepata labda dola 50,000 au dola 20,000. Sawa, mpata milioni 100, milioni 200, umewithdraw kwa mtu. Akikimbia na hela yako utafanyaje? Humjui, humfahamu, wewe umeona tu ni agent online anapokea pesa, umemwamini, umeweka. Haya, akikimbia nazo, na wewe ndio umewithdraw, unategemea uje ufanye mambo yako. Kwa kidogo mbu, unapofanya forex jaribu kuwa serious. Jaribu kutumia njia za kudeposit au kuwithdraw zinazotoka direct kwa broker husika.